Rais wa shirikisho la Urusi Vladimir Putin amejitolea katika mpango wa usambazaji wa gesi kote nchini Urusi kwa lengo la kukuza nishati safi na usalama wa mazingira. Hayo yamesemwa na Bwana Buzin Vyacheslav, mkurugenzi mkuu wa usambazaji wa gesi wa kampuni ya Gazprom katika mkoa wa Leningrad, nilipoambatana naye katika ziara ya kutembelea kijiji cha Vroskonkoye ambacho ni mojawapo wa vijiji 500 vilivyopo kwenye mpango wa upatikanaji wa gesi majumbani kwa ajili ya kupikia na kupasha joto. Gazprom inaleta gesi kwa bidii katika miji na vijiji, inajenga mabomba ya gesi kutoka njia kuu za usambazaji hadi kwa watumiaji. Hakika upanuzi wa miundombinu hii ya gesi ni mradi mkubwa wa kijamii wa Gazprom ambao unasaidia kuboresha hali ya maisha, Vyacheslav amesema. Kwa sasa gesi asilia ndio chanzo cha nishati cha bei nafuu zaidi kinachopatikana kote nchini Urusi, na bei yake inadhibitiwa na serikali yenyewe ambayo inafanya huduma hiyo kuwa nafuu kwa kaya nyingi. Kuhusu ujenzi wa miundo msingi, Vyacheslav amesema serikali ndio inayohusika na gharama za ufungaji wa gesi na bomba la chini ardhi lenye kina cha mita 120 hadi 150 hadi kwenye mpaka wa nyumba ya mteja, huku gharama za bomba kutoka mpakani kuingia ndani ya nyumba zikiwa za mmiliki. Mpaka kufikia wa leo gesi nchini Urusi imefikia kaya milioni 28.9 na makampuni takribani 413,500 viwandani, kilimo na mashirika ya umma yamefikiwa na huduma hiyo. Kulingana na Vyacheslav, malipo ya kila mwezi ya nyumba iliyowekewa gesi yanafanyika kwa njia ya posta na anategemea msimu wa mwaka ili kujua kiwango cha matumizi. Kulingana naye, wakati wa majira ya baridi, wastani wa gharama ya matumizi ya gesi kwa kaya inakadiriwa kuwa euro 20 ambao ni sawa na dola 25 kwa mwezi, na chini ya euro 5 au dola 5 hadi 7 kwa mwezi katika majira ya joto kutokana na matumizi kidogo ya gesi yanayosababishwa na hali ya hewa. Matengenezo ya kiufundi kwa vifaa vilivyoharibika yako juu ya kampuni, ambapo mwenye nyumba anasaini tu makubaliano na kampuni juu ya matengenezo. Kwa mujibu wa Vyacheslav, upatikanaji wa gesi kwa matumizi ya nyumbani yameleta upatikanaji wa chanzo cha kuaminika cha nishati hiyo. Malipo makubwa ya serikali yameongezeka, ajira zimepanuka na uboreshaji wa hali ya maisha na hali bora mazingira unaendelea kuimarika. Mpango wa kusambaza gesi majumbani nchini Urusi ulianza mwaka 1960 na tangu wakati huo vijiji takriban 500 vimepata gesi, wakati nyumba katika eneo la Leningrad zikifikiwa na gesi mwaka 2022. Mtandao wa usambazaji wa gesi wa kampuni ya Gazprom huwafikia watumiaji wa gesi asilia katika maeneo 72 ya Urusi kwa msingi wa kufanya nishati safi ipatikane kwa wingi katika taifa hili. Usambazaji wa mabomba katika mpango huu hufanywa na serikali kupitia mfumo wa gesi wa Umoja wa Urusi kwa kupunguza shinikizo la gesi hadi megapascal 0.5 na kusambaza kwenye nyumba za wananchi kwa ajili ya kupikia na kupasha nyumba joto msimu wa baridi. Mpango huu wa usambazaji gesi majumbani kwa nchi za Kiafrika umekaje kwako msikilizaji? Tupia maoni yako kwenye comment, tutayasoma wakati mwingine. Kutoka Leningrad nchini Urusi, jina langu ni Awadh Rashid, Arusha One Radio.